Baba Levo na Mwijaku wameingia katika vita ya kushambuliana huko mtandaoni. Issue imeanza baada ya Mwijaku kuchukua dili ambayo Baba Levo alikuwa anaifanya. Walikuwa wanatangaza nyumba zinazouzwa huko Kigamboni. Sasa Baba Levo kipindi Mwijaku yuko Paris, Ufaransa, alikuwa ameichukua hii dili ambayo pia mwanzoni kabisa kabla Baba Levo kuipata, Mwijaku ndo alikuwa anaifanya. Alikuwa ni balozi wa hizi nyumba. So baadaye Baba Levo akapewa, lakini inaonekana kwamba dili hii imemrudia tena Mwijaku. Baba Levo sijui nini kimetokea, akavunjiwa mkataba ama amenyang'anywa hii dili na imerejea kwa Mwijaku. Sasa pengine hiki ni kitu ambacho Baba Levo hajakipenda kwa sababu toka jana amekuwa akimwandama mwenye hii kampuni ambayo inauza hizi nyumba akisema kwamba nyumba ndogo unauza kwa bei kubwa, unawatapeli wateja, vitu kama hivyo, akimtaka ashushe bei. Oh, Watanzania wanajua gharama za tofali, mchanga na mambo kama hayo. So Mwijaku akaona kwamba huyu jamaa pengine anafanya hivi vitu kwa sababu hii dili imekwenda kwake. Alichokifanya Mwijaku alikwenda kwenye page yake ya Instagram aka screenshot zile ambazo post ambazo Baba Levo aliziweka na akamwandikia kwamba mdogo wangu Baba Levo, na kufundisha kazi hazipo hivyo, hapa unajiharibia wewe. Kupata riziki au kukosa riziki ni jambo la kawaida, acha kuchafua biashara ya watu kisa haujapata mkataba au wamevunja mkataba na wewe. Unawatishia hata makampuni mengine kufanya kazi na wewe kwa kuogopa kuwa mkishindwana utawaharibia biashara. Na kuonya na nakushauri kama kaka yako na mtu niliyekutangulia maisha kwenye kila kitu, futa hizi posti, hii ni biashara ya watu, utajiharibia kwa taasisi zingine zitaogopa kufanya kazi na wewe. Baba Levo akaja comment hapa ameandika, ogopa matapeli mdogo wangu, bado hamjasema. So baada ya hapo Baba Levo amekwenda kwenye page yake ya Instagram na hapa sasa ameanza ni kama anataka kumnyamazisha Mwijaku kwa sababu ameshare hii ni kama screenshot kwenye moja ya video ambazo Baba Levo anazo. Na hapa inaonekana Mwijaku kama alikuwa na mrembo. Nadhani ni kipindi kile ambapo amekwenda kama sio Dubai, kuna zile safari mbili walisafiri pamoja. Baba Levo pia kuna siku alishawahi kusema kwamba Mwijaku ni kama alikuwa na wanawake, kuna mambo alikuwa anayafanya huko. Na alisema kwamba siku akija kufunguka basi pengine inaweza ikaleta shida kwenye ndoa ya Mwijaku na mkewe. Sasa ameshare hiyo screenshot ambayo inamuonyesha kama Mwijaku alikuwa amemkumbatia mrembo hapa. Hii ni video. So yeye ame screenshot akapost na kuandika, mdogo wangu Mwijaku, ukisafiri uwe unatulia, usije kumletea mkeo magonjwa. Sema fyo nilimwage. Akaweka emoji za kucheka hapa. So ndio hivyo, hicho ndicho ambacho kinaendelea kati ya Mwijaku na Baba Levo. Wamefika katika hatua ya kuanza kutoleana siri za ndani. Kisa ni biashara, riziki, wote wanagombania makampuni haya wanayofanya nao kazi. Baba Levo baada ya kukosa hii deal ambayo amekuwa akiifanya na kupewa Mwijaku, kabadilika na kuanza kumwattack mwenye hii kampuni. Mwijaku alivyoingia kumtetea bosi wake, ndo hivyo haya yanataka kumkuta kwa maana ya kutaka kusambaziwa hii video ambayo sijui nini ambacho kilitokea hapa, lakini kwa hii screenshot inaonekana sio video nzuri kabisa. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.